Lulu Diva noma. Nitafanya vyote lakini final lazima nipate muda na familia. Yeah.
Watoto wako ni wangapi Belle 9?
Mimi na watoto watatu. Mama yao pia niko naye. Yes, unaona hii. Yeah.
Kama inaweza kuwa surprise sana hizi au wananchi wanajua?
Wananchi wanajua mimi nilioa na niliposti, everybody knows. Sasa sijui labda wewe kaka surprise kwako. Kwa sababu hujanifollow na mambo kama hayo.
Inawezekana kama Yes, bwana, karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Choche ya Jicho la Uswazi leo tupo na Belle 9 way back kwenye game ya Bongo Flava. Kuna mengi sana ambayo yanamhusu brother Belle 9, tukaona Choche ya Jicho la Uswazi tupite hapa bwana, tupige story tukiwa na Asante. Tunajua kuna mengi sana ambayo Watanzania this time pia wanaweza wakayashukuru, wakawa wanayashukuru. Tunajua kulikuwa na uchaguzi mkuu na nini, pia story ni nyingi. Wewe hapo ulipo kuna mitikasi yako pengine inaenda sawa, unashukuru kwa namna moja au nyingine. Belle 9 pia anashukuru kutoka safari yake ya muziki toka kitambo hicho mpaka sasa hivi. Tuanze tukafahamu mengi ambayo yanamhusu Belle 9. Brother Belle 9, uko poa bro?
Niko safi ndugu yangu.
Mungu ni mwema.
Yes, Yesu yupo kaka.
Asante. Asante. Kila mtu anaweza akaitumia asante kwa namna ambavyo anaweza yeye. Belle haswa kama Belle yeye anaitumiaje asante?
Asante ni kwa mambo mengi, mambo mengi kila siku Mungu ni mwema, anatutendea mema, anatuepusha na mambo mengi, lakini pia kama mnavyojua ajali ilitokea. Kwa hiyo nikasema mimi kama mimi nitashukuru, lakini sidhani kama itatosha kama nisipoenda studio kufanya chochote. Unajua pia kwenye playlist yangu mimi sina wimbo wa ghetto gospel au gospel. Kwa hiyo nikaona ni wakati sahihi pia mimi kufanya hivyo.
Kwenye Asante ya Belle 9 inahusu pia ajali ambayo uliipata. Ajali ambayo mlipata ulikuwa na Lulu Diva pamoja na Bonge la Nyau. Pengine wasingehusika kwa namna moja au nyingine kwenye hii project pia Belle.
Nadhani pia wakati naifanya hiyo record nilifanya fast sana. Yes, kwa hiyo plan zilikuwa hivyo, lakini mimi nilifanya fast na by the time nadhani wao walikuwa na majukumu mengine pia ya kufanya. Yeah, that's why ikawa hivyo.
Sawa, wakati ajali imetokea tukamwona Belle 9 akiwa na Lulu Diva pamoja na Bonge la Nyau kwenye ile safari. Lakini this time ni story ambayo inamhusu sana Belle 9 kuwa closed sana na Sex Diva, Lulu Diva. Pengine kitu ambacho kinawafanya Belle na Diva kuwa karibu kila siku ambavyo zinavyozidi kwenda, ni kitu gani ambacho kinawafanya Belle na Lulu Diva kuwa karibu?
Kwanza sisi ni wasanii kama unavyojua sisi ni watu ambao tunakutana mara nyingi. Lakini pia Lulu ni artist ambaye wakati anaanza, before hajaanza of course alikuwepo kwenye video yangu ya Baga Movie Selfie, hapo ndo tulimeet, unaona, yes. Na baada ya hapo alikuwa anataka kuimba, mimi nikamconnect na watu ambao wangeweza kumsaidia yeye kuweza kuimba. Yes, kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hakuna kitu kingine person, ni just hiyo business tu. Na hata nilivyoambia nitafute artist na brother yangu ambaye ni mgombea wa ubunge Kilolo, alitaka nitafute artist ambao wanaweza kunisupport. Kwa hiyo wakati ambao niliongea nao yeye pia alikuwepo, na ndio maana uliona pia tulikuwa pamoja. Yeah, kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu kama mwanamuziki mwenzangu.
Sawa brother, this time tupo na Asante. Ukitazama project ya Asante, ukitazama safari yako ya muziki, Belle 9 ni kitu gani ambacho anacho kama matamanio yake kwenye muziki wake kwa sasa na safari inayokuja?
Mimi natamani kuwa kumiliki bendi yangu. Natamani hivyo kwa sababu nina muziki mingi classic ambayo ya muda wote namaanisha. Yes, kwa hiyo natamani nikishaanzia hapo basi nadhani vitu vingine vita flow, lakini kitu ambacho nakipambania sana ni kumiliki bendi. Nikimiliki bendi nadhani naweza nikafanya vitu vingi sana, itakuwa musical sana kwa sababu muziki yangu sio muziki ambayo ya kupita mingi, yani Mwenyezi Mungu amebariki imekuwa hivyo. Kwa hiyo natamani hivyo, alafu vitu vingine vita flow. Yeah.
Sawa, kuna mashabiki ambao wamekuwa wakiuliza kwamba Belle 9 bwana ana hit song kali sana nyingi sana. Belle 9 ni msanii ambaye yuko poa, yani Kiujumla yuko sawa yani, lakini wengi wakawa wanauliza, naonaga pia kwenye mitandao watu wakiuliza kwamba sababu au kitu gani haswa kinaweza kuwa sababu ya Belle 9 kutoenda zaidi international, tofauti na wasanii wengine ambao tunawaona. Belle ana kipaji, ana uwezo wa kufika huko, lakini hatumuoni huko. Ni kwa nini?
International, wewe kwa tafsiri yako international ipi unaiongelea?
Yani maana yake watu wanasema kwamba labda Belle ukimzungumzia Belle unaweza ukamzungumzia Afrika Mashariki na Kati, yani Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na nini, lakini kufika kwenye hizo nchi nyingine za Afrika, Nigeria, wapi, kufika sasa kwa ule ukubwa ambao
Yaani Nigeria sio maana ya international. International ni nje ya mpaka wako. Yani nje ya mpaka wako ndo international, maana yake ni zaidi ya mpaka wako. Kwa hiyo msidanganyike kwamba eti Nigeria ndo international, hapana. Na wa Nigeria wameishika tu market ya dunia ya muziki sasa hivi wako vizuri, ukifanya nao kazi inaweza kwenda mbali. Lakini kwa tafsiri ya kwamba kufanya collab na wa Nigeria ndo international sio kweli. Yeah, sio kweli.
maana yako ni kwamba international ni kuvuka nje kabisa ya Afrika.
Yaani hata wewe huo hujawahi kuimba na mtu yoyote, kama umewahi kupiga show nje na watu wanakufahamu, radio station, TV station za huko zinacheza muziki wako, unaingia kwenye top chart, hauna collab, yani wewe tayari ni international. Yeah.
Sawa Belle 9, umetuambia wewe ushafika huko kwenye level za international ambazo tunazizungumzia. Labda sasa hao mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza hivi, labda sasa walitaka kuona labda the way ambavyo wanatazama labda wasanii ambao wao wanawachukulia kwamba wanaenda international, kwamba project zinapushiwa kwa nguvu zinafika pia huko kwenye hiyo sehemu ambayo ushafika,
Unamaanisha
kwamba kuvuka sasa hiyo mipaka, kwamba project zichezwe kama hivyo ulivyosema kwenye radio station, TV stations au
chezwa huko, zinachezwa huko. Feedback yangu ni nzuri, muziki yangu inafika huko. Yeah, yani muziki yangu inafika vizuri tu. Niko kwenye TV stations nyingi Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda wanacheza muziki yangu. Nikitoa muziki huwa naifuatilia na najua inachezwa kwenye TV stations za huko. Yeah.
sawa, plani za kuvuka nje ya Afrika.
Nje ya Afrika taratibu, kwa sababu bado tuna energy ya kutosha, bado tuna malengo mengi na bado tuko kwenye hii biashara, kwa hiyo anything can happen. Lakini mimi nimeshawahi kupata mialiko nchi nyingi tu tofauti. Yeah man, kwa hiyo ni tayari tuna hizo lines, ni kufanya tu kazi ziweze kufika huko na ziweze kuwaonyesha labda kwenye zile vile vituo vikubwa labda vya TV ambavyo labda wana Afrika Mashariki wamezoea kuona artisti wetu labda wanakwenda, ndo labda itawaaminishia, lakini sio hivyo. Biashara haiko hivyo. Yeah man, kila mtu anaweza akapita kwenye njia yake, lakini wote safari yetu ni moja. Yeah man, huyu anaweza kawa yuko nominated BET, mwingine kwenye Grammy, lakini wote wako kwenye biashara moja. Mwingine yuko kwenye lesi labda kama tuzo zetu zozote kubwa za Afrika whatever. Zote ni biashara moja tunaiongelea ya muziki.
Sawa, hapo hapo Belle 9. Siku hizi kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo za zinazofanyika nje ya nchi kama hivyo ambavyo umezungumza, lakini kwa Tanzania sasa hivi hatuna tuzo ambazo zipo. Kwa upande wako hiki kitu kipo vipi? Labda uhitaji wa hizo tuzo kwa wewe unavyoona ni muhimu sana, au pia hata ambavyo hazipo pia fresh tu game inaweza ikawa inaenda sawa?
Tuzo kiukweli kutokuwepo sio kitu sawa. Tuzo zinatakiwa kuwepo kwa sababu zinaongeza chachu ya ushindani na zinakuza biashara, kwa sababu unapofanya kazi, unapofanya vizuri katika miezi mingi ya mwaka unahitaji pongezi. Pongezi inapokuwepo ni vyema kuliko kutokuwepo. Kwa hiyo tuzo mimi nawishi ziwepo. Yeah, nawishi ziwepo.
Sawa, kuna kipimo siku hizi watu wanapenda sana kukitumia, baadhi ya watu, lakini wakiwa ni wengi, kwamba ngoma ya msanii inapotoka ikiwa namba 1 trending kwenye YouTube, watu wanaichukulia kama hiyo project ndo kubwa na yeye huyo msanii ndo, yani ndo kwa muda huo ndo ana ngoma kali. Kwa upande wako hiki kipimo ni sahihi Belle?
Kwa watu ambao wanaamini ukubwa ni number one trend, sijui ni sawa. Siwezi kuwalazimisha kwamba ngoma kubwa sio ambayo ni number one trending wakati watu wameshaamini. Watu walishindwa kumwamini Yesu, mimi ni nani nianze kuwaaminisha watu kwamba muziki unaweza usifike kwenye hizo level alafu ukawa sio. Kwa hiyo kama wengi wanaamini hivyo, itakuwa ni hivyo kwa mawazo yao.
Wewe mtazamo wako ni upi hapo?
Mimi nakubaliana kwa sababu si wengi wape.
Wewe pia unakubali kwamba ikiwa namba 1 trending ngoma ni kali?
Wewe umesema, umetanguliza kwamba kuna watu wanaamini hivyo. Maana yake wewe unataka mimi niwapinge watu?
Wewe sasa tunataka wewe unaweza ukawa upande huo au ukawa hupo upande huo pia.
Upande ambao mimi nipo, mimi niko kwenye mziki mzuri tu. Mimi naamini mziki mzuri unaweza ukafika popote pale. Lakini sio lazima uwe number 1 viewers, sijui number 1 trending, sijui number 1 million, sijui nini hizo. It's just numbers tu ambazo kuzipata labda pia ni very easy kuliko hata labda ungeweza kuweka creativity kwenye kazi yako, kutumia muda mwingi kutafuta mziki ambao unaweza ukadumu, kutumia muda mwingi kutafuta mziki ambao unaweza ukakupa legacy, hata kama ukiretire watu waseme yeah this is classic, unaelewa, mziki ambao unaweza kukupa show. Kwa hiyo hizo numbers huwa zinatafutwa tu.
Yeah. Sawa.
Lakini kutafuta mziki mzuri ambao watu wataupenda, mimi ndo niko kwenye hiyo category.
Utafuta mziki mzuri ambao watu wataupenda.
Watu wataupenda, yani huu mziki ni mzuri inatosha. Haijalishi upo kwenye namba gani. Mimi nina miziki iko kwenye number 1 trending ambayo hata sio favorite zangu kwenye miziki yangu. Yeah.
Yeah. Sawa, Belle 9, muda ambao anakuwa hayupo kwenye kazi ya muziki, yani muda ambao akili yako huishughulishi na swala la muziki, huwa ni vitu gani ambavyo anavifanya kwenye maisha ya kila siku?
Mimi napenda kukaa na familia yangu kwa sababu watoto wangu wamefika kwenye step ambayo tokea mwanzo niko nao. Kwa hiyo kitu ambacho napenda sana kufanya ni kuwa nao karibu tu. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo yani sitamani kumiss. Sitamani kumiss. Kwa hiyo nitafanya vyote lakini finally lazima nipate muda na familia. Yeah.
Watoto wako ni wangapi Belle 9?
Mimi na watoto watatu sasa.
Watoto watatu.
Yeah.
Katika hao labda wa kiume ni wangapi au wa kike?
Wote wa kiume.
Wote wa kiume.
Yeah, wote wa kiume.
Watatu.
Yeah.
Mama yao pia wewe unaishi naye?
Mamao pia niko naye. Yeah, si unaona hii. Yeah.
Yeah. Kama inaweza kuwa surprise sana hizi au wananchi wanajua?
Wananchi wanajua mimi nilioa na niliposti, everybody knows. Sasa sijui labda wewe kaka surprise kwako. Kwa sababu hujanifollow na mambo kama hayo.
Inawezekana ikawa mimi.
Inawezekana ni wewe kwa sababu unifuatilii kaka.
Nakufuatilia sana. Sawa Belle, this time bwana tuko na asante na nini, na umeniambia plani zako na nini. Ukitazama game nzima ya Bongo Flava nje ya matamanio yako wewe, unahisi haswa wasanii pamoja na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kwa sasa ni kitu gani ambacho wanakihitaji na wanatakiwa wawe nacho?
Umesema?
Yaani mashabiki na wasanii kwa ujumla kwenye Bongo Flava kwa sasa hivi ukitazama ni kitu gani ambacho unaona wanakihitaji?
Mashabiki?
Pamoja na wasanii, yani hicho kitu unataka kama kiwepo kwenye Bongo Flava yote, kimhusu msanii lakini pia kimhusu shabiki.
Okay, mimi nadhani watu wawe real tu. Yeah, we have to keep it real tu. Mimi nadhani hiyo inatosha. Hiyo inaweza kaleta baraka nyingi sana. Watu kuwa real, yeah.
Yeah, watu wa real.
Watu kuwa real tu, yani very, very good, very beautiful yani kwa hivyo. Mimi nadhani watu wetu wa jamii yetu ya Kiafrika tukiwa real ina make sense sana. Mimi napenda vitu real, napenda kuwa real, napenda kuwa mimi. Yeah.
Sawa, Belle alishawahi kukutana na msanii mwenzake labda kwa ajili ya kufanya project au kazi yote ya muziki na huyo msanii akamyeyusha?
Msanii aliyewahi kuniayusha, sikumbuke sasa. Kwanza mimi unajua mimi nina nyimbo nyingi za kwangu na sio hata bahati mbaya. Mimi kwa mfano collab ya Baisa sikupata sana shida, lakini pia collab yangu na Joe yeye ndo alifanya verse. Kwa hiyo nimekuwa blessed watu nikiwaalika, hata nilivyokuwa nafanya Baga Movie Safe Remix nilivyowatafuta washikaji walirespond haraka. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye sina matabaka, wasanii wote washikaji zangu. Tuko vizuri. Kwa hiyo sikumbuki, yani hata kama ilitokea mimi niko positive kwa sababu muda mwingine wewe unaweza kuwa na mahitaji yako, watu pia wana vitu vingine vya kufanya. Muda mwingine watu wanaangalia anapofanya kazi na wewe zile plans na nini, umeona. Kwa hiyo kuna kipindi inafika labda unaweza ukawa kimya, unaomba collab na mtu, ukikosa ujue kabisa labda kwa sababu hujamuupdate chochote, yani haoni kitu kinaendelea, labda anaona sasa unataka ufanye comeback kwa mgongo wake, umeona eh. Kwa hiyo hutaki kuchukulia vibaya, ni just hiyo perceptions tu. Kwa hiyo mimi huwa nachukulia normal kabisa yani. Na wasanii unajua sasa hivi biashara imekuwa kubwa, watu wana mikataba, watu wana wana sheria ambazo wamekubaliana na mabosi zao na waajiri wao kwamba iwe 1 2 3. Kwa hiyo unapoingia kutaka collab na mtu lazima ujipange sana. Mimi ndo ninachokiamini. Kwa hiyo mimi sijawahi kukutana na hicho kitu, na hata kama nimekutana nacho kiukweli sijawahi kukachi.
Sawa, msanii wa kike bora wa Belle 9 kwa sasa ni yupi?
Hapo mzee wangu hapo utanipa mtihani kiukweli. Wasanii bora Bongo wote. Wote.
Wa kike, yani mtoto wa kike ambaye ukikaa unasema kabisa da, anakugusa kabisa Belle, lazima yupo.
LULU Diva noma, Ruby noma, Nandy noma. Wako wengi, Zuchu noma, Nani mwingine, Maua Sama na hatari kabisa. Wasanii wakali bwana, Bongo tumebarikiwa, Mimi Mars, wote wakali mwanangu.
Yupi kati yao ngoma zake mbili au tatu zipo kwenye simu yako?
Lulu of course.
Lulu Diva.
Namsikiza sana. Lulu namsikiza sana. Yes.
Lulu Diva. Sawa, msanii wa kiume ambaye ngoma zake mbili tatu zipo kwenye simu ya Belle 9.
Msanii wa kiume Mapanchi.
Punch.
Panchi BMB, huyo artist fulani hivi, yani nampenda yani kabisa yani. Of course mimi nasikiza wasanii wengi, nasikiza wasanii wote. Mimi ni msanii ambaye ni shabiki wa mziki. Kwa hiyo unaweza kunikuta na mziki ambao hata hujautegemea huko kwenye simu yangu. Kwa hiyo Mapanchi namsikiliza sana kwa sababu nasikia testi mpya, nasikia style mpya, lakini pia naiona future ya Bongo Flava kwenye kipaji chake. Yaani ni mtu ambaye kama akipewa nafasi vizuri anaweza kutuvusha kwenda mbali. Ana kitu cha kuadd kabisa. Wako wengi sana, lakini nimemtaja Mapanchi kwa sababu kiukweli namzimia. Yeah, namzimia.
Sawa, hit song ya msanii mwingine wa Bongo Flava ambao ushawahi kuisikia kwenye masikio yako na ukatamani kwamba da, ile beat pengine ungeweza kuifanyia kitu ungeipata, au hata kwenye hiyo project ungeweza kupita ungefanya kitu.
Ile ngoma ya Mario ile Chibonge ile. Chibonge ile biti nilivyoisikia nilisema oya, hii ningepigiwa simu mimi hapa. Ningefanya bonge ya verse kabisa. Ile type ya mziki uliopigwa, zile melodies, ni mziki mzuri ambao kwa uimbaji wangu mimi ningeua sana. Yeah.
Chibonge hiyo kutoka kwa Mario. Sawa Belle bwana, tunapiga story sana, nisikushoshe my brother. This time tupo na Asante wananchi sasa, wenyewe ndo manake ndo wenye fujo zao. Asante ndo hiyo na nini, kitu gani ambacho wategemee na vitu gani anatakiwa wasikilizie kwa Belle 9?
Mwaka ni kama hivi unaelekea mwishoni. Mi nashukuru tu kwanza kwa kuweza kufanya uchaguzi wa kupiga kura kwa uhuru, na mpaka sasa hivi tuko shwari kabisa. Ni kitu ambacho nawashukuru wananchi kwa sababu licha ya kwenda kualikwa kwenye kampeni kwenda kuimba, pia tulikuwa tunasisitiziwa kuhamasisha sana watu kufanya uchaguzi na kupiga kura kwa uhuru. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana pia fans kwa kuweza kunisubiria muda mrefu. Mimi unajua tokea nimetoa Appetite. Kwa hiyo asante hiyo hapo kwenye Instagram. Of course kwenye digital platforms zingine itachelewa kidogo kwa sababu tunasubiria pia majibu, unajua bado hatujapewa majibu yote. Yeah man, kwa hiyo tunasubiri majibu, akishakamilika itakuwa inapatikana everywhere. Sasa hivi tunaheshimu kwamba tuko katika kipindi ambacho watu wako kwenye uchaguzi bado. Yeah, na kusubiria majibu kwa shauku. Kaka.
Kuna yule mtu anaweza akaenda mapema subscribe YouTube channel ya Belle 9, pengine haifahamu na nini, si unajua fake kibao siku hizi.
Yeah, of course ni Belle 9 kwenye YouTube, Twitter BELLENINE, Instagram Belle 9 TZ. Nani Facebook pia Belle 9. Yeah.
Hivyo hivyo tu Belle 9 wapite.
Yeah, fast tu.
Mimi nakushukuru kwa time yako brother Belle.
Shukuru sana brother wangu bana, lakini pia sorry kwa time, manake muda mrefu ulitaka tufanye hii ila leo finally tumefanya.
Tumetafutana.
Mi bwana kiukweli cameras hivi yani sio mara zote, kwa sababu nilikuwa sina kitu cha kuja kuongea, lakini nilikuwa na kuchelewesha kwa sababu ya project. Nilisubiri nitoe ngoma ndo tuiongelee, sababu maswali mengine ni maswali tu ya kawaida, ila nimebase sana kwenye kazi, maana nawajuaga nyinyi wazee.
Tuna mambo yetu.
Hatari kabisa.
Nakushukuru brother.
Pamoja brother.